Mkoi TV.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Mashaka Mohamed Masegedu, alimaarufu kama Bwana DMD kwa jina la sanaa. Hivyo historia yangu mimi kidogo ni ndefu, nisingetaka kuwachosha. Mimi ni mzaliwa mkoa wa Tabora, nimefika hapa Dar es Salaam mwaka 2001 ambapo nilikuja kukutana na babangu mzazi Mzee Mohamed Mashaka Mohamed Masegedu. Hivyo maisha yangu alianza mimi nikiwa naye baba yangu. Kielimu kwa kweli mimi sijafanikiwa kusoma, lakini tu na upeo wa kawaida. Hivyo nilibidi nitumie nguvu nyingi au juhudi kubwa kutafuta riziki zangu. Baada ya kufika hapa katika kuhangaika kuna huku, nilikuwa ni mtu wa kufanya vibarua. Hivyo nilijiunga na kazi nyingi, hasa kulima bustani kwenye mafensi ya watu, aidha kwenye mastate ya watu. Mwisho wa siku kutokana na kuendelea kufahamika kwangu, basi nilijikuta nimepata kazi za ulinzi. Nikajiunga kazi ya ulinzi, nikaanza kupata kipato kidogo kidogo. Familia yangu huku ikiwa hali ya chini, kwa mfano ukiangalia mama yangu kijijini nikomwacha, baba yangu Dar es Salaam alikuwa na mama mwingine, sio mama yangu alionizaa. Na mimi kama kijana niliendelea kuishi na kuhangaika kwangu kama kawaida. Si unajua tena kama ukiwa kijana, hatimaye niliweza kutamani kuwa na familia, ambapo kwa uchumi mdogo niliokuwa nimejijenga kwamba naweza nikala nikashiba na mwenzangu pia, niliweza kumpata mke wangu mzuri anaitwa Salima ambaye ni mtoto wa Iringa hapo. Huyu mama kwa kweli tulivyokutana naye tulipendana, haswa tulipendana. Basi kupitia nafasi hiyo mimi nilianza kuishi naye kiwiziwizi katika maeneo niliyokuwa nikiishi. Baba yangu sisi kiimani ni watoto wa Kiislamu, hakupendezewa na hatua kama hizo. Baada ya kunisikia kwamba anaishakuwa na kimada ndani ya nyumba, aliweza kunifikia paka katika eneo nilikuwa nikikaa mimi. Baada ya kunifikia huyo mzee pale, hivyo akataka kujua kwa nini nimeamua kuchukua maamuzi ya kuwa na mwanamke pasipo sababu ya kufahamu. Nikamwambia baba, hii habari sio kweli, lakini katika sababu ni mzazi wangu nikaona sina sababu ya kumdanganya. Natamani kuwa na mke kweli. Nikamuuliza baba, ni kweli? Akasema basi kweli, kama mmependana basi natakiwa mchukue hatua za kimsingi, mfunge ndoa, mwishi pamoja. Ni madhara makubwa kuishi na mtoto wa mtu pasipo utambuzi. Kwa sababu ni baba ilibidi nimuitikie. Basi baada hapo, kwa sababu kama umempenda huyo mwanamke kweli, basi asilimu dini, aje kwenye upande wako, mfunge ndoa, mimi nitawaruhusu, lakini kuishi siko tayari. Kweli mwenzangu ilibidi nimuelekeze, na kwa sababu tulikuwa tumependana, mke wangu alikubali. Yule dada akasilimu dini, akawa Muislamu na kushikisha familia yake pia, ambapo dada yake alikuwa akiishi naye hapo Mbezi Beach, maeneo hapa Dar es Salaam. Hivyo nikawa tayari mwenzangu alivyokubali kusilimu dini, mimi basi nikaona sina budi kutimiza ndoto yao. Mahali walionipangia ni chache sana, kama takriban 150,000 na vipengele kibao ambavyo kisheria waliambiwa ninunue majembe, mablanketi ili kutimiza ndoto mimi na mke wangu kuishi pamoja. Niliweza kufanya hivyo kwa haraka kwa sababu nilikuwa nampenda. Baada ya muda tukaanza kuishi na mwenzangu. Tumeishi naye hapa, tukapata mtoto wa kwanza wa kiume mwaka 2007, tukapata tena mtoto wa kwanza wa pili tena mwaka 2009. Ilikuwa ni haraka kwa sababu tulipendana sana. Maisha yetu yaliendelea kuwa ni mazuri. Hivyo mwisho wa siku tuliamua kutafuta maisha sehemu nyingine mimi na yeye. Yeye mwenzangu ni mkazi wa Iringa huko. Mimi ndoto zangu napenda sana kufanya sanaa, kulima na kufuga pia. Hivyo nikaona kwa sababu mimi ni kijana mwenye nguvu, ili kuendeleza kutafuta mahitaji ya familia yangu, sina sababu ya kusonga mbele. Niliamua kuhamia Iringa na mke wangu huyu. Baada ya kuhamia kule Iringa, tuliendelea naye maisha huyu mama. Kufika kule kwao yeye ndio alikozaliwa huko katika mkoa wa Iringa, wilaya ya Kilolo, kata ya Luhota kwa sasa hivi, maeneo ya kijiji kimoja kinaitwa Ikuvilo. Pale ni opposite na kijiji kinaitwa Nyabula. Ukifika maeneo ya Ipogolo pale una upenyo utauona unaelekea katika kanda hizo huko. Pale mimi nimefika mwaka 2010, nikaanza maisha na mke wangu nikiwa tayari na watoto wawili. Nilipokelewa vizuri katika ile familia ya mke wangu. Maisha yote wa Tanzania wengi maisha ni magumu. Mama mkwe tumkuta anaishi kwenye kijumba cha chumba kimoja cha slope. Tuliungana naye na sisi wanaye pia tukaanza kuishi kwa pamoja. Mama mkwe alinitaka nikae pale na mwanae na baadaye waliamua wao mimi nipewe eneo nikae na mke wangu nilime na kufuga na kujenga pia. Niliwashukuru, lakini kwa kweli mimi kutokana na si mtoto wa Kinyamwezi, jadi yetu inaruhusu kwamba huwezi kukaa katika maeneo uliolea na ukajenga ukaishi mle. Nalima ila kujenga tatafuta maeneo kwa sababu nimekupenda, basi itabidi tufanye maisha huko. Kweli tukaendelea kuishi na mke wangu kwa staili hiyo. Lakini mke wangu kwa kadri siku inavyozidi kwenda, tunavyohangaikia kusema kuishi mimi na yeye, akawa anabadilika sasa, kwa sababu kule yupo kwao. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa tunasikilizana naye kwa Dar es Salaam, kule akawa tayari haanzi kunisikiliza. Kama unavyofahamu, mkoa wa Iringa ni watu ambao wanaotumia sana vilevi vya aina ya pombe, ni kama asili yao. Mke wangu jadi ile tena alikuja akaendeleza baada ya kurudi kule kijijini kwao kwa kuungana haswa na mama yake mzazi na familia yake, kwa sababu ndio mapenzi yao. Kwa kila jambo unalofanya pombe inashirikishwa kwa kwenda mbele. Bila pombe kazi zako unaweza zisifanyike. Hivyo ilibidi nizoee kutokana na kwamba tayari ndio hali ambayo nimeikuta katika mila zao. Lakini mke wangu sasa alizidi kuwa ni mtu mkubwa sana katika upande wa nyumba yangu, mimi na yeye. Niliweza kufanikiwa kupata eneo la kuishi, nikanunua. Nilivyonunua nikaanza maisha na mke wangu, nikapata upenyo, nikaanza kulima bustani, nikaendelea kufuga.
Kweli tukawa tunalima kwa juhudi pale, lakini mke wangu kweli mambo mengi mimi naye alianza kurudi nyuma. Baadaye mke wangu mimi baada ya kupiga hatua kununua shamba kama hekari 3 hivi. Da, huwa inaniuma sana nikifikiria hii hatua hii. Nawaza mambo mengi sana blaza mtangazaji. Baada kuna ile eneo mimi kwa sababu ni mgeni kule, nililazimika nianze kupanda miti katika pembeni mwa shamba lile kama mipaka. Mungu alinishika mkono kwa kweli. Shamba lile lilianza kupata miti mizuri, nilipatisha miti mpaka kafika miti kama 1000 hivi na 500. Katika kuendelea kutunza tunza ile miti kwa ndani ya miaka miwili baadaye ile miti ilibaki kama miti 600 hivi ambayo ni hai na ni mizuri. Kwangu pia nilistawi vizuri kimaisha. Huku nikaendelea kulima bustani katika maeneo ni ya kwao wale. Yalikuwa ni mapoli tu mbugani mbugani, kwa nilima bustani na lima nyanya, miwa. Maisha yalikuwa ni mazuri mimi na yule dada, lakini ya kibabe kibabe. Yeye ndio anatakiwa nimfuate anavyotaka. Lakini mwisho wa siku nilianza kujisikia mimi kama ni mtu wa kuumwa umwa na nini. Mama mkwe baada ya yeye kutaka kuja kuishi pale nyumbani kwetu, ambapo ni nyumbani tunapokaa mimi na yule mzazi mwenzangu. Naona mama mkwe nikasema kwa sababu ni mama mkwe, basi tukae naye. Mama mkwe alipofika pale nyumbani kwangu mimi nilijua kama anakuja kama msaada wa kusaidia yale vikwazo mimi na yeye na mke wangu, kumbe ndio anakuja kuongeza sasa uzito. Mwanamke baada ya kuwa tayari tunamiliki familia pale pamoja na mama yake mzazi alipo, kwa kweli nilipata shida sana ndugu mtangazaji. Hali ilikuwa mbaya. Huku na kule niliendelea kudevela na kujikuta ni mtu ambaye mwenye mipango ya kurudi nyuma, ni mtu wa kuchoka choka, ninaumwa, sielewi sasa afya yangu ikaanza kubadilika. Mke wangu ni haeleweki sasa, ni mkali kila ninachojaribu kumuelekeza, mama mbona najaribu kupanga tufanye hivi hunielewi kwa nini? We toka hapa. Maneno yakawa ni mengi ambayo haeleweki. Mwisho wa siku na mimi nikawa natumia nguvu, maana tunagombana. Tukishagombana ugomvi ule unakwenda, mwisho wa siku mimi inabidi sasa niwe chini yake, natulie tu ili maisha yaendelee. Mwisho wa siku mimi kwa katika ile kuumwa ilazimika niende kwa mzee mmoja hivi, akaniambia bana, kijana wangu, tatizo lako ni kubwa sana. Naona bana, usipokuwa makini hapa hao wenzio watakuumiza. Nikamwambia kivipi faza? Jaribu kutembea tembea. Naona bwana, kweli siku moja nilikuja nikakamata chakula ambacho mke wangu ameweka dawa. Nikamwambia bwana, hiki ni nini? Akasema ah, wewe sio sema unaumwa tumbo. Nikasema sasa tumbo inaonekana dawa pasi mimi kujua. Tukaanza ugomvi. Ugomvi ule ulitoka mpaka nje ya sehemu ya familia wenzangu ambapo ni familia yao. Kweli huwezi amini ndugu mtangazaji, walinigeuka wote. Wakasema hasa ambacho chakula chenyewe kimeshamwagwa chini. Sungi babu twende tukupee maabara. Nikasema ah sawa, ila ndoto yao mimi sikujua wanawaza nini wale wenzangu. Kumbe tayari mafanikio madogo ambayo tayari mimi ninao pale kwangu na shamba lile, mke wangu ndo anatakiwa sasa apewe utawala na ameshakubali mimi nipotee ili wao wabaki katika ile nafasi. Kweli siku moja nilikuwa katika eneo la bondeni nalima, nilipigwa na kitu ambacho kifahamiki ndugu mtangazaji. Hapo nilipata machungu makubwa sana. Nilipiga kelele, sioni wa kunisaidia. Kitu kile ni kama ni asili ya mtu ambaye amekata umeme, kwa hiyo amekuwekea. Ni ile vibrate sijai kuona duniani kama mkubwa. Nilipiga kelele nyingi sana. Pale ndio nikazidi na kuelemewa, afya yangu kurudi nyuma, kurudi nyumbani pale kijijini watu wanaamini jadi. Wakaniambia nenda kwa mzee fulani. Kufika pale sasa bwana, hapa bwana umepigwa jini. Nilianza kunywa dawa mimi kidogo kidogo. Lakini mke wangu akiwa yuko mbali na mimi kwa 100%, hanielewi kinachomuelekeza ninachokipata kinachonipata mimi. Mwisho wa siku mimi nilipopata pata nafuu kujitibu nikasema hapa kijijini pamekuwa tena kuna mashaka. Ikabidi nitafute kazi za ulinzi ili tu sasa kutafuta kubadilisha upepo wa maisha. Nikaanza kutafuta kazi za ulinzi pale Ipogolo, Iringa. Naanza kulinda pale. Mke wangu anabaki kuna familia yangu, wanangu kweli nawapenda na tunapendana. Lakini mwisho wa siku yule mwanamke akawa anaanza kuishi na mtoto mwingine ndani ya nyumba yangu, yani kapata mume mwingine. Mimi huku naendelea kuumwa na nafanya kazi za ulinzi na mahitaji nyumbani. Naumwa nitafanya kazi za ulinzi na mahitaji nyumbani. Mke wangu tatizo lake likishanipata mimi nikijaribu kumueleza, anakuwa ni mkali kupitiliza mheshimiwa, sina msaada. Kwa kweli niliendelea kubaki na maumivu makali. Mwisho wa siku nikamwambia hivi, mke wangu, wewe unaonekana kweli hichi kitendo unakifanya, lakini mbona unakuwa mkali kupitiliza? Na nikakwambia, ikawa ni vita, na ninapojaribu kuongea bali kama hiyo, mke wangu chakula ndani ya tuli, watoto wangu naishia kipindi kigumu. Basi mtengenezaji ikabidi nitulie. Mwisho wa siku sasa kumbe ndo nachochea nini? Uzito zaidi. Kwa hiyo nilichoenda kukifanya kwa mara ya mwisho nitaka kufa. Tulikuwa tuko mimi na yeye shambani siku hiyo, ilikuwa siku ya Ijumaa. Kilinipiga kitu kizito mbele yangu mimi na yeye pale. Nilitapatapa sana mpaka damu ikanitoka mdomoni. Nikamwambia mke wangu mimi nakufa. Mwanamke hana habari na mimi. Hiyo ndio ilinifanya mimi hatua ya kwanza kukimbia nyumbani kwangu na kwenda kuhamia kwa mganga mmoja ambao anakaa kijiji kimoja kinaitwa Kinyaminyi, anaitwa Bwana Bachu Myowela. Nilipofika kule kwa yule chifu akasema, da kijana umepitia changamoto nzito. Hawa watu wanakuua. Shida yao ni hii na hii na hii. Lakini mimi nilikuwa siamini naoelezwa sababu mke wangu nampenda na tunaaminiana sana. Na kweli kabisa mke wangu sasa hivi anaishi na huyo mwanaume ndani ya nyumba na wanafanya hiki ili kutimiza ndoto yao ambao wamekusudia kwangu. Kaka mkubwa, mimi nilikaa kule kipindi cha miezi 6, ndoa yangu ikiwa inanyanyaswa na huyo kijana ndani ya nyumba yangu. Watoto wangu wanayaona matukio anafanya mama yao.
Na kwa kweli watoto wangu walianza kujua kwamba kweli baba anachoongea ni kipi, na mwisho siku watoto wangu walikuja kunipa story yote. Baba mama na bibi wanasema kwamba wewe hapo ulipojenga nyumba sio kwako, ila bali ni wewe walikupa hapa ili ujenge na uishi. Kwa hiyo sasa hapa unatakiwa tu uondoke, na ukifa wao wataishi kwa raha sana, la sivyo uondoke tu. Kwa hiyo wanadai kwamba baba hapa sio kwako. Mke wangu hajasoma shule kabisa, mama mkwe naye hajasoma shule kabisa, lakini wanangu tayari wanaopewa kidogo wa kusoma wale watoto. Mungu kweli alitupa wale watoto. Nikaambia ndani pale nyumbani kwenye ile meza kuna makaratasi pale ya ushahidi wa mimi kununua zile ardhi pale Iringa. Mtazisoma nimetoa kwa nani zile ardhi. Watoto wale walienda kasoma na wakajua kwamba kweli baba lile shamba kanunua na pale nyumbani alinunua. Nikamwambia sasa ndio muone wanangu nataka kufa kwa ajili ya imani. Unaona bwana. Lakini kuna mzee mmoja alikuja pale akanipa siri ambayo ni familia hiyo hiyo ndani, kwa sababu kweli mwanangu simama kidete. Hawa mwanangu huyu na mjukuu wangu wanataka kukuua, ambapo ni baba yake na yule mama yangu baba yake mdogo. Kweli mheshimiwa, kupitia nafasi mimi kutokana na watoto wangu kuja kunipa taarifa kama hiyo, na baadaye kwa sababu na kweli pale ndani anakuja kwa wala fulani. Siku hiyo mimi ilibidi nimuombe yule ndugu anaonihudumia kule kijijini. Kwa bwana, nataka niende nikakomboe familia yangu, hali inakuwa ni ngumu. Kwa sababu yule mwanaume kaishamia katika nyumba yangu. Kweli siku hiyo, ndugu mtangazaji, huwezi amini. Niliweza kufika nyumbani kwangu majira kama ya saa 2. Nikiwa nimetembea umbali mrefu sana kutoka maeneo ya Kinyaminyi. Nikiwa ndani naumwa, kule sina baba wala mama. Nikiumia tu kutokana na familia yangu na kuteseka hasa watoto wangu. Niliweza kumkuta mwanamke ndani akiwa anafanya uzinzi na yule kijana ambaye tayari wameshadumu kwenye mapenzi zaidi ya mwaka mmoja. Akiwa anaishi na yule kijana ambao kiukoo ni kama mtoto marehemu dada yake. Niliweza kukuta ndani ya nyumba yangu kwa kweli kwa macho yangu, nilipiga mlango, nilikuwa nikawafumania, nikakuta hapo ndani wamelaliana, wamejigawa vyumba. Watoto wangu hapo chumba cha pili, wao wamelala chumba cha pili hicho huku, wakaendeleza matunda yao mabaya pale, wameweka pombe pale kama lita 2, wamekatakata kachumbari, wamekula, wameshiba, na wale wamekula. Na mke wangu siku hiyo wakati namfumania, ujua alikuwa amekuja kama siku ya pili yake tu kule kuja kuniangalia na mwanangu ndio akanipa siri, bwana baba, kweli hapa yule mtu analala. Sasa mwanangu tunafanyaje sasa hivi baba, usimwambie mama. Mimi ilibidi nisikize maagizo ya mtoto, ikabidi niende pale. Kufika pale nilikuta kile kitendo. Na kwa kweli mimi kule ni mgeni, sina baba wala mama, na nishajistawisha kimaisha pale, nilikuwa na nyumba yangu nzuri, nimepanda matunda ya kutosha na mashamba ninao kule, na watoto wangu nimezaa nao watoto wanne yule mwanamke. Kwa kweli sikuwa na uamuzi wa kufanya kitu kibaya, isipokuwa ni kwamba yule mwanamke kilichotokea alipodaka ile panga yangu, nilivuta panga ikamjeruhi sehemu ya mikono yake. Yule kijana aliamanika kana anadondoka chini, kamba dogo, naomba uondoke ndani ya nyumba yangu nitakuua. Mtangazaji, nilikuwa sina nguvu, natetemeka, sielewi nifanye nini. Kwa kweli duniani nione imekuwa giza. Mwanamke naye akachanganyikiwa, hajui anafanya kitu gani. Yule kijana aliweza kutoka pale mbio kwenda kuelekea maeneo ya nyumbani kwao. Yule ni mzaliwa na ni mkazi wa pale, ni wanafamilia, ni wanajamii moja. Mimi nilishika ushahidi vile vifaa kwa sababu kaka yake ndio mwenyekiti wa kitongoji, naye alikuwa jirani na lile eneo la nyumbani pale, kwa sababu alikuwa na kilabu pembeni anauza pombe, ndio biashara zao. Alikuja akashuhudia kile kitendo na simu ile mwanaume ikiwa tayari niko nayo na baadhi ya vifaa vyake. Lakini wale kwa sababu ni wanafamilia na yule kijana ambao tayari shaka naye vikao vyake vitatu, waliweza kumkimbiza yule kijana, hakuchukuliwa hatua zote za kisheria. Mimi nikabaki kwenye machungu zaidi na nishapoteza gharama nyingi kwa ugomvi na mke wangu kwa tukio la huyo kijana, na nikiendelea kulaumiwa na familia na shemeji zangu pia kwamba mimi ni mkorofi, wakati kweli mtoto wao akifanya mambo mabaya kuhusu familia yangu na mimi mwenyewe kwa ujumla. Nikasema Mungu asante. Baada ya kumfumania, mimi kipindi kile nilikuwa kwa mganga naendelea kunywa dawa kwa ugonjwa uliokuwa nimetupiwa. Ililazimika tukae kikao, wanafamilia waliopo wanaozunguka ni ndugu wa yule mwanamke, lakini kuna walikuwa wenye mapenzi za dhati walikuwepo. Wakaniambia, bwana, huwezi kumfukuza mwanamke kwa hapa kwa sababu na kwamba yeye ndio anaokuangalizia familia, ndio hapo ulipo unaumwa. Wewe rudi tukaendelee kunywa dawa kwa sababu hii dawa sasa inaonekana kijana unaenda kupona. Kapambane. Usikate tamaa mtoto wetu. Tunakuombea Mungu utafanikiwa tu. Utarudi ndio tukuje kuchukua maamuzi ya huyo mwanamke namna mtavyoamua kuishi. Nikasema asante. Ndugu mtangazaji, nilibidi nisikilize kwa sababu pale sina baba wala mama. Na mimi hata simu ya mawasiliano na familia yangu nilikuwa nishapotezaga sababu ni mama kwa muda mrefu. Nilirudi mimi kwa yule mganga. Mganga kanipa pole sana kwa tukio lililotokea na akasema ndugu wangu kaza kunywa dawa. Nilikuwa kidogo nafuu na naendelea kuipata. Huku nyuma baada ya kuondoka, yule mwanamke aliuza vitu vya ndani na kutoroka na kuniachia watoto pale. Ilikuwa ni mwezi wa 6 kuelekea mwezi wa 7, watoto wamefunga likizo ndogo ya shule. Akakimbia akaelekea jijini Dar es Salaam ambako tulikuwa tumekutana naye kwa mara ya kwanza na kuishi naye. Mama mkwe wangu akiwa anasipiti na mwanae, wanangu walibaki pale peke yao. Nilikuwa na sina budi, yule brother alikuwa ni mwenye huruma, akasema bwana Masegedu, rudi nyumbani kaendelee kulea watoto wako. Akasababu yeye ni mganga, akaamua kunipa hela kidogo tena yeye ya kwenda kuanza familia yangu namna ya kuishi nao. Kufika pale watoto wangu walikuwa tayari wana kama siku 3 wako peke yao, hawana msaada. Bibi yao hajui kama watoto waliozaa mwanae.
Nilikuwa nimelima miwa bondeni, watu wangu walikuwa wanashindiwa miwa. Kufika nyumbani pale hata unga hakuna, nikachukua jukumu la kwenda kusaga unga na kuanza kuwapikia chakula wanangu. Nililia vibaya sana nikiwa watoto wangu wale wawili pale uwanjani kwangu. Tukaanza kuishi na wanangu pale, mwanamke tayari nikiwa sina, bibi yao mzaa mama yao yuko pale kijijini akifanya harakati zake zingine za kulewa pombe na kuishi maisha ambayo kazoea kuyaishi. Nikasema sio mbaya, wanangu tuombe Mungu, huku mimi sijazaliwa nanyanyasika. Tukavumilia kubaki na wale watoto, mke wangu akiwa hayuko pale. Sasa mimi na mke wangu kipindi kile cha mwezi wa kilimo tulilima viazi. Vile viazi vilifika msimu vilikuwa vimekomaa. Mama mkwe yeye kwa sababu tayari anavijua tumelima mimi na mwanae, alianza kwenda kuvivuna vile viazi na kuviuza, anaenda kunywa pombe. Mimi nikiwa sijui chochote, lakini kuna kaka yake ambaye ni baba mmoja na yule mama mkwe. Akasema bwana mjomba, nimekuta shambani kwako mama mkwe kachimba viazi sehemu kubwa. Nikamwambia kachimba viazi, nikamwambia kwa hiyo wewe mjomba unasemaje? Unataka ule viazi? Akasema a, mimi nimeona anachimba viazi vingi, kwa hiyo ameenda kuuza sasa. Nikamwambia kama anauza kwa ajili ya matumizi yake sio mbaya, hata mimi mwenyewe nikipata mimi kula viazi nitachimba mjomba. Wewe kama una hamu na viazi niambie mimi nikuchimbie. Akasema basi mimi baadaye uje unisaidie kuchimba na mimi unipe vyakula. Mjomba wake. Nikasema sawa mjomba. Nina machungu makubwa, mke wangu kanikimbia, na leo watoto wangu pale, familia ya mke wangu ndio ile pale. Bwana mheshimiwa mtangazaji. Lakini cha ajabu watoto wangu walivyosikia hivyo wakaomba na wenyewe wakachimbe viazi. Nikamwambia sisi muende shambani tunapajua. Walienda kule bibi yao walimkuta, aliwafukuza watoto wangu alivyoona kwa shambani anachimba viazi vile. Akamwambia nani ambaye mchimbe viazi? Watoto walikimbia kwa nyumbani kwangu wameshika viazi kimoja kimoja kwamba wamezuiliwa wasichimbe viazi vile vya kula wao. Mimi nilivyo watoto walivyoniambia hivi sikuweza kuamini kwa mara moja, nikaona hapana, sio kweli na nyinyi acheni uongo. Unaona bwana. Kwa sababu mimi nilikuwa tayari sio mtu wa kawaida na mastress mengi mheshimiwa, nimevurugwa na wazo wanangu wale vipi, mimi mwenyewe maisha yangu yaende vipi, hali ni tete, dunia imenizunguka. Ikanibidi sasa pale jioni yake niwasikize watoto wangu niende nikachimbe viazi ili niwachemshie waweze kula na wao kwa sababu wametamani. Kwenda kule kweli nikakuta vile viazi vimeshamili viko vizuri, nikaanza kuchimba na wanangu wale na weka kwenye ndoo. Ilikuwa mida kama saa 11:30 kuelekea saa 12. Punde sio punde, sababu yale maeneo kule shambani ndiko makazi ya mama mkwe yako jirani sana ile eneo nako kuchimbia viazi. Mama mkwe kule shambani akatazama akaniona niko mimi na wale wanangu wanachimba viazi. Yeye hakuwa peke yake, alikuwa na mama mmoja hivi ambaye ni rafiki yake jirani. Wameongozana. Alifika alipiga pale, alipiga kelele akasema, "Hey, mnafanya nini shambani huko?" Mwenzie alimshika mkono akamwambia, "Wewe, yule ni mkweo, yuko na watoto wake wanachimba viazi." Akasema, "Mke wangu, mke wangu kitu gani?" Mwenzie sikasha kimbia hapo kwa ajili yake mwenyewe. Sasa anachimba viazi anapeleka wapi? Aenda kula kina nani? Kwa kweli ndugu mtangazaji, nikawa sina la kusema. Mimi nikabaki naumia moyoni. Yule mtu kaweka mzigo kule nyumbani kwake, kaanza kuja huko shambani ambako ni porini kutufuata nikiwa na watoto wangu nachimba viazi. Na waza wanangu waenda kupata chakula wale. Naona bwana. Wakati wa mama yule anakuja, yule mwenzie alitupita pale akatusalimia, akasema, "Ah, yule mama siwe naye leo, mimi sielewi." Akasema, "Ah, bibi, hii dunia ni mitihani." Akasema, "Mjukuu wangu pole." Mama yule akawa amenipita pale. Kidogo mama mkwe kafika, mheshimiwa mtangazaji. Pale anapokuja kashati chamani mkali, anaongea maneno mengi ya kilugha ya Kihehe pale. Muhege, ngali kiki. Naona bwana. Watoto wangu wakasema, "Bibi, unataka kumpigia nini baba?" Wakawa wameokota madongo ya yale viazi na chimba, wakitaka kumtishia bibi yule asinisogelee mahali nilipo. Kwa kweli mtangazaji, mimi nilikuwa bado ninaumwa. Masikioni mwangu vitu vinaunguruma. Ni kama nimekuwa kama chizi, sielewi ninachokifanya kwenye maisha yangu. Nimevurugwa. Nilipata jaziba, nilipangoloa mpini wa jembe na Mungu ni siasumani, ule mpini wa jembe ulikuwa ni wa mwanzi. Ilibidi mama mkwe mimi nimuone kama ni adui mkubwa. Na wazo huyu mama mwanae nimemfumania na alikuwa kiishi naye mwenyewe. Wanangu wanaishi maisha magumu, hajui wanakula nini. Nachimba chakula kwa ajili ya kwenda kwa kizi wangu mahitaji. Anakuja tena kuwazuia tusile hivi wanangu wafe. Mama mimi mheshimiwa Waziri, nilimpiga mwanzi chini ya mguu akadondoka chini. Dondoka chini nikampiga tena mwanzo wa pili kwenye mkono. Mama yule akapata ajali akavunjika mkono. Mheshimiwa, ninazidi kupata machungu. Matatizo yangu yalizidi kuwa makubwa zaidi. Badala ya kupunguza spidi ya matatizo yalizidi kuwa makubwa. Tayari mke sina, mama yake ndo kanifanyia ukatili na maana pia nimemvunja mkono. Kwa kweli kisheria na yeye mama mkwe na wananchi wa pale kwa muangalia tukio lilivyofanyika, walinunga mkono wananchi. Wakaambia mama anafanya makosa makubwa sana. Huyu kijana ni mhangaikaji. Tena unamfuata mpaka mashambani huko unatafuta kitu gani? Da, kwa kweli mheshimiwa, kosa ni kosa. Lazima yule mama itengenezwe njia ya yeye kupata matibabu. Matibabu yale ilibidi nigharamikie mimi mwenyewe. Mheshimiwa, nikiwa naumwa na familia, mambo yangu yanazidi kuwa magumu. Kwamba bwana sheria lazima mimi nimtibu yule mama, ila kosa ni la kwake. Basi nilimpeleka government mjini Iringa yule mama kwa ajili ya kwenda kumpatia matibabu. Fika pale walimpima akasema bana, nikakaa naye wiki moja ndo waje mpige x-ray wamfunge ile POP. Kwa hiyo nilikaa kama siku ya kwanza, pili, ya tatu, ya nne alikuja shemeji yangu kutoka Dar es Salaam, ambapo yule shemeji yangu ndio aliokuwa anaishi na mke wangu niliyokutana naye huko Dar es Salaam. Naye hatukuweza kuelewana kwa lile tukio.
Alikuwa anafahamu matukio alikuwa akiyafanya mdogo wake na mwelekeza, lakini hawajawahi kunipa ushirikiano. Ni kama ndoto zao walikuwa wameamua. Basi aliweza kufika pale, alimchukua shemeji mama yangu mkwe na kwenda Dar es Salaam huku. Mimi tena nikabaki na watoto wangu. Baki na watoto wangu pale. Basi nikiwa jioni nabaki na watoto wangu pale napiga piga mastori, ndugu mtangazaji, nilijikuta nimetengeneza wimbo wa kujifariji tu na watoto wangu, kwa sababu tayari muda huo niko mimi na watoto wangu, sijui cha kuwapa ni nini. Muda fulani tumekumbatiana kushoto na kulia, napika chakula mimi. Ilinibidi nikaingia kwenye utunzi wa nyimbo moja inaitwa DMD Salima. Nyimbo ile pale bwana nilifanya kwa mfumo huu hapa, kwa kuwafariji watoto wangu. Niliweza kuweza kufanikiwa nikairekodi ngoma, lakini kuna wengi hakuweza kujua hii ngoma nilifanya hivi kwa ajili ya nini. Naona mheshimiwa, ndugu mtangazaji, ndo hali halisi. Hii ndio sauti ya Malimba ya DMD Malimba ambao niliweza kuimba nikiwa niko Iringa na wanangu wawili nyakati za usiku, nikatunga wimbo unaitwa DMD Salima Big G. Salima mami ya watoto najua utajanikumbuka. Salima mami ya watoto najua utajanikumbuka. Salima mami ya watoto najua utajanikumbuka. Umenigeuza Big G, umenila utamu umekwisha. Umenigeuza Big G, umenila utamu umekwisha. Sasa tayari umehakikisha ya kwamba utamu umekwisha. Nasema basi, nasema basi, nasema basi, nasema basi. Na kama kwenda mami nenda salama, na kama kwenda mami nenda salama. Salima mami watoto najua utajanikumbuka. Salima mami watoto najua utajanikumbuka. Nilijua wewe ni mwenzangu, kumbe ni joka kubwa sana. Nilijua wewe ni mwenzangu, kumbe ni joka kubwa sana. Tena mwenye sumu kali unang'ata huku unapulizia. Tena mwenye sumu kali unang'ata huku unapulizia. Uko na aibu kwa matendo mabaya ulionifanyia. Hata watoto wako wadogo mewachwa na baki wanalia. Nasema basi, anasema basi. Ndivyo ndugu mtangazaji, ili ni lazima nifanye kitu kama hicho, na nilikuwa naimba tu pasipo kujua nafanya kitu gani. Asante sana. Hivyo story iliendelea ndugu mtangazaji, baada ya tukio hilo kwangu kutokea. Hivyo niliweza kufanikiwa kuifanya hii nyimbo ikaimba DMD Salima Big G, ipo kwenye baadhi ya watu, lakini sikuweka maanani. Safari ya maisha iliendelea. Mke wangu baadaye alikuja akaweza kurudi baada ya miezi 6 baadaye alirudi pale nyumbani, wakaongozana na mamake mzazi, wakawa wamerudi. Lakini aliporudi wao wakataka yaishe, mimi niendelee kubaki na wale mke wangu. Ni kwa sababu amenipitisha katika kipindi kigumu sana, katika maelezo yote magumu najaribu kumwambia hakuweza kunisikia. Alafu hapo nyuma babake mzazi marehemu hayati naye alijinyonga. Aliweza kunipa taarifa ya mwanae akasema, bana mwanangu, kama pindi mke wako ataiga tabia ya mamake mzazi, utakuwa ni miongoni mwenye shida. Kweli hizi shida nimezipitia na mpaka leo nazisimulia hapa. Yule mzee Mungu amweke mahali pema, alikuwa ni jasiri. Alimzaa huyu mke wangu. Ila matendo ya mamake mzazi na mke wangu anayafahamu, aliweza kunipa tu wazi tangu mapema, ila sikuwa nimeyapata kwa ushahidi, niliyapata. Basi mwisho wa siku baada ya kupata kwamba nikae tu na mke wangu kwa sababu tumezaa watoto, niliona kwamba sina sababu ya mke wangu mimi kumfukuza tena. Watoto wangu wanatamani wawe pamoja na mama yao. Nilimuacha pale nyumbani kwangu mke wangu, mimi nikatafuta njia nyingine ya maisha. Ndio chanzo cha kutoka pale Iringa kijijini pale Ikuvilo na kuelekea Iringa mjini Ipogolo, kuanza maisha yangu rasmi. Kama nikapiga marimba kama mnavyosikia, nikae tu mwana sanaa moja kwa moja, sababu kila juhudi za kuendelea pale kijijini zimeshindikana. Kikwazo ni mke wangu na marumbano ya kifamilia. Ila kikweli niliamua sasa kurudi Ipogolo kuanza kuishi maisha ya mtaani. Kutokana nilikuwa akili yangu kwa matukio makubwa niliyokutana nayo ni kama sijielewelewi. Nilikuwa natembea na baiskeli yangu ya gia, napiga marimba mtaani, ngoma ya DMD Salima, napiga piga ovyo tu, napata vishilingi 10 nalala mtaani. Nimelala sana mitaani Iringa Ipogolo mle kwenye vibanda vya watu. Nakaa mpaka hata wiki nzima. Ila hela nayoipata kidogo nilikuwa narudi nayo nyumbani kupelekea watoto wangu. Hatua ya kwanza kufanya hivyo, mke wangu ilimuuma sana kwa kutokujua mume wangu yuko wapi. Kwa mara ya kwanza baada ya kukimbia. Nilivyorudi nilimkuta amekasirika sana, akaniambia hivi, ulikuwa uko wapi? Nikamwambia kwa kweli mimi nimeona kukaa hapa siwezi. Wewe tubaki hapa nyumbani na watoto, mimi acha nifanye maisha mengine. Ndugu mtangazaji, ilikuwa ni vigumu. Hata siku nikishinda nyumbani na mke wangu pale, hata nikimwangalia anapotembea hivi mbele ya macho yangu, sitamani nimuone. Mtangazaji, roho inaniuma sana. Nawaza amefika sehemu kweli anaingiza mwanaume ndani ya nyumba yangu, mimi anafanya mapenzi na anampikia chakula. Na ni kijana ambaye mimi mwenyewe nimemlea, tuko na yeye pia kwa kumpa msaada. Unaona? Mbali yani kwa kweli kitendo hiki huwa kinaniuma sana.
Mwisho wa siku yule mama alibidi abaki pale nyumbani, na yeye mwenyewe kuona kwamba sasa tayari kakimbiwa, hakupenda ile hali. Lakini pale kijijini kulikuwa kuna mtali, kuna mpango wa kukatia hati miliki mashamba yetu sisi, ambao ni mpango wa serikali. Tayari mke wangu kashatamani mali ndogo tu ambayo mimi nimetafuta pale kijijini. Je, napigania picha pamoja ipi kumiliki hizi mali? Mwisho wa siku kweli ikija katokea hati miliki zile, upimaji wa ardhi ukafika. Mke wangu yeye amechukua vile vya kupigia kula kila kitu, pigania picha pamoja. Nikamwambia hamna shida. Wakati tulipopima nikamwambia jamani, ndugu zangu, mimi siko tayari kupima na huyo mwanamke, ila tu nitampa eka moja na yeye afanye mambo yake. Yule mwanamke kile kilimkwaza, hakutaka kabisa kusikia, alitaka yeye ndo apige picha vile vitu vyote. Kuanzia pale sasa ndo baada ya mke wangu kupigana naye swala zima za hati miliki, ndo yangu ndio kaimevunjika pale mke wangu. Mke wangu sasa baada kwa sababu mimi ndio tunapima zile hati miliki zile pale, nilikuwa nakuja tu na kurudi mjini, yeye anamwacha pale, ila mahitaji nilikuwa naleta kwa ajili ya watoto wangu. Mke wangu hakujali tangu siku ya kwanza kupiga picha ya kwanza mimi, na siku hiyo aliamua kuuza vitu vya ndani vya nyumbani vyote na akachoma moto suruali, nguo zangu, kila kitu. Ndugu mtangazaji, yule mwanamke akapanda gari akaja Dar es Salaam kwa dada yake, wakiungana yeye, mama yake na dada yake ambayo yuko huko Dar es Salaam. Mimi nikiwa bado kule niko Iringa naishi maisha ya kusuasua, sina la kufanya. Kwa kweli nilipigiwa simu majira kama ya saa 3 asubuhi kwamba kwako kuna moshi mwingi unatokea. Nilifika pale mtangazaji, nililia. Basi nikabaki sasa, kuanzia hapo sina familia. Mwanamke amekimbilia Dar es Salaam, mimi nimebaki Iringa. Kwa hiyo naanzaje kubaki Iringa? Chakula ndani sina, kimeisha chote, sina la kufanya, maisha yangu ni magumu. Kwa hiyo ililazimika nipige marimba mtaani kutafuta riziki zangu na kutafuta vibarua sehemu yoyote pale Iringa. Nimefika sehemu nimeosha magari pale Afroil. Lakini katika safari ya maisha, katika kuendelea endelea huku, ili nifika sehemu mke wangu baada ya kutoka na watoto wangu, nikafanya tena kitu kinachoitwa wimbo. Sawa bwana. Kwa tukio la watoto wangu nilifanya wimbo unaitwa DMD Nenda. Ngoma hii nilifanya katika misili ya mheshimiwa. Utasikiza kidogo na nyote usikilize mheshimiwa nilivyoimba ngoma. Iliniuma sana. Swala zima la watoto wangu kutoroshwa na huyu mwanamke pale Iringa. Naona bwana. Nilifanya hivi. Kwa kweli dada nilimpenda. DMD. Nimetoka Dar mpaka Iringa, nyumbani kwenu nikahamia, nilikupenda nikakuaminia, kumbe mwenzenu niliangamia. Nilikupenda nikakuaminia, kumbe mwenzenu niliangamia. Na angamia kwa mapenzi, na angamia kwa kupenda, na angamia kwa mapenzi, na angamia kwa kupenda. Uniambie nini ni chanzo kilichokufanya mimi unikimbie? Uniambie nini ni chanzo kilichokufanya mimi unikimbie? Umetorosha toto shule, umeharibu ndoto za familia. Umetorosha toto shule, umeharibu ndoto za familia. Na wale wale shemeji zangu hawakujua kwamba mimi naumia. Na wale wale shemeji zangu hawakujua kwamba mimi naumia. Kwa tuma maneno mengi kila siku mimi nalaumiwa. Kwa tuma maneno mengi kila siku mimi nalaumiwa. Wewe wewe mami. Wewe wewe mami. Awasijue wewe mami, mengi mabaya unanifanyia, mimi nashindwa kuvumilia, kwani moyoni mimi naumia. Nimetoka Dar mpaka Iringa, nyumbani kwenu nikahamia. Da, asante ndugu mtangazaji. Inaniuma sana. Na ndivyo ilivyoweza kuwa katika maisha yangu. Niliweza kufanya kitu kama hicho tena pia baadaye. Ya, lakini baada ya kuwa tayari naendelea kupata ufueni, niko pale Iringa Ipogoro, maisha yangu yanaendelea kuungaunga ndani. Yeye katoka pale kwangu kwa mwaka 2017. Nimepambana pale Ipogoro mpaka mwaka 2021. Nimeweza tena kuja Dar es Salaam, ndio nimeingia mwaka jana mwezi wa 10 kutoka kule. Naona bwana, nikawa tayari niko hapa Dar es Salaam. Naendelea kuhangaika kutafuta watoto wangu sasa, kwa sababu walishatoroshwa kutoka kule na walikuwa katika shule. Ndio maana nikaamba kwamba wanaharibu ndoto za familia. Kufika hapa niliweza kusaidiwa namna ya kupata watoto kutoka mtu aliyekuwa kule Iringa, kunipa direction. Nikakuta hapo sehemu moja inaitwa hapa Chasimba. Wako kwa shemeji yangu huyo ambaye dada na mke wangu. Wanangu wote wanne, lakini wanne mwingine na sio yupo Kiharaka. Wao watatu wako pale, wa kwanza na wa mwisho. Naona bwana, watatu ndio yuko huku Kiharaka. Watoto wale mimi nilikutana nao mheshimiwa, nusu kuzimia. Kwanza wananchi wa pale walipata adhabu, walipata ghadhabu, hawakuamini.
Watoto wangu walishafika sehemu waliaminishwa na bibi yao kwamba mimi nimekufa, sipo tena duniani, baba yenu alishakufa kule. Waliamini hivyo watoto wangu. Unaona bwana. Lakini niweza kutokea. Lakini baada ya kufika kutokea pale, kumbuka nimekuambia mwanamke alisilimu dini akawa Muislamu. Kitu kikubwa ambacho kilikuja kuniuma mtangazaji kabisa kabisa, sema hii familia Mwenyezi Mungu atailipa kwa yote. Walifika sehemu wakaamua kuibadilisha dini yangu imani, wakaingiza kwenye Ukristo. Na mimi tayari nikiwa ni baba mwenye watoto wanne, nimefunga ndoa kiuhalali na nakala zote zipo. Ila shemeji yangu sikujua alishirikiana na nani kwenye kuamua wale watoto kuwabatiza na kuwa Wakristo. Mpaka sasa ndugu mtangazaji, ninapokuambia wanangu wamehamishwa kuwa Wakristo pasipo msimamo wa mtu yoyote kati ya mimi baba wao au mama yao. Sasa sielewi ni mama yao. I say. Ningependa kusema hivi,
Pole sana.
duniani sisi wote ni sawa. Ila kwenye haki ya mtu lazima mtu uwe mwoga namna kuingilia. Shemeji yangu mimi namshukuru kwa sababu ndo mpaka sasa nakaa na familia yangu. Lakini najua wanangu wanaishi kwa shida. Kwa sababu wanaokaa naye sio yule ambao walioandaliwa na wao duniani kuishi naye. Na mimi haikuwa ni hivyo maana kukaa nao mbali watoto wangu. Lakini mama yao pia baada ya kufika huko naye aliwatelekeza, amepatishwa mume mwingine ambaye naye alienda kuzaa naye watoto, mtoto tena mwingine watano. Mimi baada ya kufika hapa mama yao sijakutana wala kuongea naye, lakini wanasikia tu kwamba baba yao yupo, na mimi nikipata kidogo nawapelekea wanangu, pata kidogo nawapelekea wanangu. Mpaka sasa ndivyo ninavyofanya, lakini japo bado napitia kipindi kigumu cha maisha, sijapata milango mizuri ya maisha. Niko hapa Dar es Salaam, na mimi pia kama unavyoniona ni mwana kipaji, ila sikupata tu msingi mzuri wa familia namna nilivyoianzisha ya kuweza kunipa support kwa yale ninayofanya ikanipe uwezo wa maisha jumla. Hivyo ndugu mtangazaji, historia yangu mimi kwa ufupi ni hii hapo. Nisingependa kuwachosha Tanzania. Ni kwamba ndio hivyo, mke wangu alirudi hapa Dar es Salaam mwaka 2017 kaniacha mimi kule Iringa, na mimi nimekuja hapa mwaka 2022 tayari 21, nikiwa tayari na miaka mitano mimi siko naye. Nimemkuta hapa ni mama ambaye mwenye familia nyingine, na watoto wangu wote wakiwa tayari wameshahamishwa dini yangu mimi ambao ni baba yao mama Muislamu, na wao wamekuwa Wakristo, na watoto wale hawajafikisha umri wa miaka 18, bado ni wadogo sana. Sasa mimi ningependa tu kusema kwamba jamani, tusaidizane kwa hili, na mimi nahitaji faraja ya Watanzania wenzangu. Asante mtangazaji. Kwa kupitia hilo, kuna kitu kimoja nikuja kukifanya kupitia kujipa moyo katika dunia kwamba ndivyo maisha yalivyo. Naomba tumalize kwa staili hapa. Nitapiga marimba ya mwisho ambao niliongelea tu kwamba hakuna budi kuamini kwamba maisha ndivyo yanavyokuwa. Baada ya kupigwa hayo majini yao. DMD. Aga takula nanyi sambamba, tacheza nanyi sambamba, takula nanyi sambamba, aya a sambamba, takula nanyi sambamba, hu a a sambamba, tacheza nanyi sambamba, a sambamba. Wananitisha juu ya maisha wao ni haya, wananitisha juu ya maisha wao ni haya, wananifikizia mizuka ili nishuke, wananifikizia mizuka ili nishuke. Kama kipaji kanipa Mungu na sio mimi, kama kipaji kanipa Mungu na sio mimi. Sasa ya nini majungu onyinyi ndugu zangu, asa sasa nini fitina onyinyi wenzangu, mwanikangia mbuyu amimi mwana wa mwenzenu. Takula nanyi sambamba, sambamba, tacheza nanyi sambamba, sambamba, Tuzofie na nafsi zetu sisi jamani, siku ya mwisho. Tuzofie na nafsi zetu sisi jamani, siku ya mwisho. Hakuna yule atayebakia milele, hakuna yule atayebakia milele. Kwa Mungu sisi ni TV, anatuangalia tunayofanya. Kwa Mungu sisi ni TV, anatuangalia tunayotenda. Sambamba oh.
Watangazaji na wasikilizaji kwa ujumla, mimi ndio kama mlivyoweza kunisikia, ndugu yenu naitwa Mashaka Mohamed Masegedu almaarufu kama DMD, mzee wa Marimba. Tega sikio, naiachia nafasi hii nikiwa na kaka Mkoi hapa. Mimi namshukuru sana ndugu mtangazaji, nifikishe salamu kwa Watanzania wenzangu wote. Mimi napenda sanaa, napenda kufanya kazi. Kwa yote ambayo yuko tayari kuniunga mkono kwa kufanya kazi na mimi DMD, niko tayari kufanya naye kazi. Mimi napatikana hapa Dar es Salaam, maeneo ya Mbweni hapo ndio napatikana Mpiji, na ni 0678 41 72 02. Ukipiga hii muda wote tunapatikana. Kama haiko hewani basi kidogo tuna miss charge, unatuma message tunawasiliana. Nawapenda Watanzania wenzangu, tufanye kazi kama wamoja. Asanteni sana, napenda sana yangu.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.